Mambo ni aje? Mi naitwa Ruth, naishi huku Germany na ninajaribu kufanya content ya huku German ladies version. Of course we have huku German guy version who is Rogers. Anafanya huku Germany jamaa. So kwa hii channel nimeamua kufanya channel ya Kiswahili kwa sababu it's easier for us Kenyans kujiexpress na Kiswahili kuliko na Kizungu. Anyways, kama huja subscribe, we are road to 1000. We only have 35 subscribers now, but I hope in the near future, if you decide to subscribe today and share this video, tutahit hiyo 1000 subscribers very soon. Anyways, nilikuwa nataka kusema juzi nilifanya video kwa nini mademu wa Kenya hawataki stori za machali wa Kenya, na sikuwa namaanisha mademu wote ama machali wote. Of course kuna watu wazuri. Mimi nimeolewa na bwana Mkenya. Najua watu wengi sana huko nje, they are in these relationships, but like I said, most of Kenyan women huku Germany wamefanywa character development na our own Kenyan men. So that was not a general thing like all Kenyan men are bad or like all Kenyan women are gold digger or something. Na nikawa explainia why we don't settle for potentials. If you hujaona hiyo video, make sure you check on the comment section. I'm going to pin that video. So on today's video, nataka tuongelelee kwa nini watu wa majuu waliacha kuendea mapartners, kama ni wanaume waliacha kuendea wanawake home, na kama ni madem kama mimi tuliacha kuendea wanaume home. Anyways, wacha kwanza tuanze na wanaume. Most of the Kenyan men wenye wako hapa, of course wenye wamejisimamisha, wenye wameji-identify, wameji-establish, it's hard. Like I said on my other second video, why Kenyan women wenye wako huku diaspora, it's hard for us to be submissive. I think the system has messed us up. Kama hujawatch hiyo video pia, enda watch. So relationships zinakuwa ngumu huku kwa sababu unasikia hawa mademu wenye tuko huku already sisi ni kichwa ngumu. So most of the guys walikuwa wanataka kuendea madem home na most of them did that, but ikafika point ama ikafika place machali huku Germany ama huku majuu wakaacha kuendea mabibi home. The first reason ilikuwa unapatana na mtu maybe through online, unaona hujadate huyo msee, hata mkidate itakuwa long distance one, kwa sababu before mdate, mujuane, muoane, as in akuapplyie papepa ndio mjoin kwenye yako, it takes time. One thing, hujadate huyo msee, kwa hivyo mna date online, na ukienda home hiyo one month vacation, of course inakuanga honeymoon phase, so you don't know this guy or you don't know this lady mwenye unaenda kupatana naye home, na huyu lady hajui huyu jamaa true colors zake, kwa sababu we all know the honeymoon phase, kila mtu anatryingi kuonyesha their best side. Alafu mkisha tuseme mumedate hiyo online, mumepatana maybe three times or two times in a year, the process imetake maybe 2 years, eh? Mumeanza kufanya hizo ma phone call hizo zenye haziishangi, si we all know how long distance relationships zinakwanga. Alafu msee anaenda majuu, akisha kujoin majuu after 3, 6 months unaanza kuona the true colors za your partner. I'm not saying the one in America is good or the one who came from Kenya is bad. Unaanza kuona true colors. So unakuja kufind maybe huyo mtu huwezi weza kuishi na yeye. Unaona, na wewe kama mwanaume mwenye ulileta huyo dem huku, wewe you invested a lot, uliinvest your time, your emotions, money, kwa sababu the process cost money, all that you invested in that woman, alafu anakuja, mkianza kukalishana, unakuja kufind out it's not working. No? Unajua kuna watu wezi kalishana, kuna watu they hivyo tu, unakuta hao watu wawili matigika nania, they can't. So hiyo ni reason number moja. Reason number two ni wewe kama jamaa unaenda home unachukua dem, the process ni hiyo hiyo, unakuja unamleta dem, anakuwa alikuwa na the wrong reasons za kukuwa na wewe. Hakukuwa na wewe juu ya mapenzi, alikuwa na wewe juu anataka visa ya kwenda wapi, state ama kukuja huku Germany. Unaona, so huyo mtu si eti anakupenda, of course atakufanyia kila kitu hadi ile siku atakanyanga wapi, atakanyanga huku. Akikanyanga huku anaanza kukutoka.
Anaanza kukutoka. Si unajua obvious kuna ile mentality tudem tunakuanga nayo tu majuu nikienda ni wazungu. Eh? Anaanza kukutoka. So akifika huku anakaa kaa tu hivi, anaanza kukula kichwa. Unaona, anaanza kukula kichwa. Na wacha nikwambie kitu moja. Unaona majuu, sijui state ama wapi, but unaona huku Germany kama kuko na mtu ana nguvu, kama kuna mtu ana nguvu ni mwanamke. Mwanamke anaweza akaamua leo ana kumess up kama we ni mwanaume, anaweza. Mimi for example nikisema mimi leo napiga nduru, niseme napigwa, niende nijigongeshe mlango pale hivyo, nijigongeshe hivi, nipigie karau. Na kwa nini hawataamini nimetandikwa? Na ule mtu hutoka ni jamaa. Tuseme sahi mimi wakuje huku kwetu wakute ati nimechapwa, wanatoa jamaa kwa sababu ni yeye ndio, sijui kwa nini, lakini huku Germany mwanamke ana nguvu sana, na ndio maana hata relationships mingi haziworkingi, cause kuna watu wengine kama ni mademu hawawezi ambilika, hawawezi ambilika kitu, hawawezi. Unajaribu kuambia dem anakuuliza what utafanya, utadu. Alafu si unajua sisi mademu wa home tuko na ako nigonge, nichape. Huyu mtu anakuambia umgonge ni mchape kwa sababu unajua what's going to happen after that. Yeah? Ni nigonge nikuchape. Acheni niwaambie story. Wacheni niwaambie story. Unaona, mimi na bwanangu, he came after me. As in, mimi nilikuja huku Germany before, alafu nikamuapply akakuja. But tulikuwa tunajuana before. We knew each other before. Hata kama hatukuwa, like we were not dating, we knew each other. Like there was a time tulikuwa hata ma BFF in, tulikuwa so strong. We used to talk about everything he used to talk about. Alikuwa ananiongelesha kila kitu. So mi naweza tu kuambia hivi, kama bado uko interested kuendea msee home, make sure you get to know that person. Hata kama if possible ni maybe huyo mtu akuje akuwa anakuja kutembelea, cause like here in Germany you have a possibility of kupata visa ya 90 days. Unaweza kuchukua hiyo visa ya 90 days, huyo msee anakuja kukutembelea, mna get to know each other, kwa sababu hakuna mtu anataka kuingia kwa ndoa ama relationship ibreak. Eh? Hata kama marriage ama relationships hazinanga guarantee, hakunanga mtu anaingianga kwa relationship akitaka i break. So yeah, reasons nimekwambia hiyo, unachukua mtu anakuwa na the wrong reasons, hiyo ya kukosa kujua mtu kabisa kabisa. So mkishaanza kuishi pamoja inaanza kuwa ni ngori, mnaanza kupigana, unaona. Anyways, kama bado ama in the near future you're planning kuendea mtu home, let me know, niambia tu hapo chini mpango yako ni gani. Anyways, we have so many positive stories kama nimewaambia our own, na mkitaka niwachapie hiyo story siku moja nitawachapia. Nitakalisha Kevo hapa, mwambie oka tuheaduke tupatie watu hondo. Anyways, thank you so much. Thank you, thank you so much for watching. Na kama huja subscribe, niki mani subscribe.